Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kwenye upande wa Bunge la Maisha tuko naye Mr. Alex Munyere ambaye is the Chief Disability Service Officer wa NCPWD. Karibu sana Mr. Alex ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Shukran, shukran.
Alright. Karibu sana, karibu sana Mr. Alex.
Asante.
Alright. So nafikiri tukianza tu tuanze na kazi ambayo unafanya gani haswa?
Kazi tunayofanya sisi kama Baraza la Kitaifa linaloshughulikia walemavu, tunafanya mambo yote yanayowashughulikia walemavu nchini, kuanzia usajili, kuanzia mambo ya elimu, mambo ya law legal, kuwasaidia wale ambao wanasikia dhuluma, haki zao zimedhulumiwa, na mambo mengi mengi mengi, hususan ya cash transfer ama ile pesa ambayo watu wanapata, Inua Jamii, zile opportunities ambazo serikali inatoa kwa walemavu waweze kufanya biashara ama AGPO ama procurement opportunities na mambo mengi ambayo tunashughulika nayo, mradi haki za walemavu Kenya, tunahakikisha kwamba wamepata angalau space yao. Ndio.
Hiyo ndo kazi ambayo mnashughulika nayo.
Ndio.
Tukiangazia kwenye upande wa katiba, unahisi ya kwamba mambo yaliwekwa bayana, mambo yaliwekwa wazi kuhusiana na wenzetu ambao wanaishi na ulemavu?
Katiba imetupatia mambo mengi mazuri, hususan mambo ya rights, ya haki za kuishi kama Mkenya, ziko pale kwenye katiba. Alafu katiba ikaendelea mbele, ikaongeza ya kwamba kwa mfano lugha ya ishara imetambulika kama lugha ya tatu ya kitaifa. Tuna Kiswahili, tuna Kiingereza na pia sasa lugha ya ishara kwa wale ambao wana ulemavu wasioweza kusikia. Kuna mambo mengi kama yale niliyotaja kama access to government procurement opportunities. Kuna mambo mengi ambayo serikali imejaribu, hata kama katiba imesema tu kwa ujumla, lakini serikali ikaendelea tena kutoa mwelekeo ama zile ile program inayosaidia wale walemavu. Kwa mfano hii mambo ya cash transfer. Katiba imesema ya kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba watu wake wamepata maisha yaliyo mazuri na afya na mambo kama yale. Halafu cash transfer sasa inakuja ili kumsaidia yule ambaye hawezi kwenda kujitafutia mtaji, aweze kupata angalau pesa kidogo ya kumsaidia kununua unga na chakula na mambo kama yale. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yako katika katiba, lakini sasa sisi kama Baraza la Kitaifa tunakuja tunaanza program za kuhakikisha ya kwamba ile katiba imefuatwa. Kwa mfano, ile program ambayo ninasimamia ni ya kupatia wale ambao wako na albinism mafuta ya kuzuia miale ya jua. Na tunajua ya kwamba ni haki, katiba imesema ya kwamba ni haki ya kila Mkenya aishi na maisha mazuri yasiyoweza kuwa na afya. Kwa hivyo ile kuhakikisha ya kwamba afya ya mtu ambaye ako na albinism imelindwa, ndio serikali inanunua yale mafuta inawapelekea kule kwa hospitali na tunawapatia. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tumefanya sisi kama Baraza la Kitaifa tukiongozwa na CEO wetu ndugu Hassan Harun, EBS.
That's nice. Na wakati ambapo tunazungumzia na maswala haya ya watu ambao wanaishi na ulemavu, Mr. Alex, unaona ya kwamba serikali, tuanze na serikali ya kitaifa, maanake tuko na serikali mbili. Tuko na serikali ya kitaifa na tuko na serikali za kaunti. Kwa upande wa serikali ya kitaifa, kwanza unahisi ya kwamba wameweza kuzingatia haya maswala ya wenzetu ambao wanaishi na ulemavu, na pia tuangazie kwenye serikali za county, the devolved units, na wao pia wameangazia maswala ya wenzetu ambao wanaishi na ulemavu?
Za county, Kwa kiwango fulani ndio na kwa kiwango fulani hapana.
Okay, kwa nini unasema hivyo?
Kiwango ambacho wamezingatia ni kwamba serikali ya kitaifa, na nilitangulia kusema ya kwamba baraza la kitaifa la walemavu limeundwa ili kuhakikisha walemavu wamepata zile shughuli ambazo serikali ingetaka wapate. Mwanzo kabisa tuko na program ya bursary, tunapatia walemavu scholarship.
All right.
Scholarship, yes, sio bursary tena, ni scholarship.
scholarship.
Kuna mambo ya access to government procurement opportunities, wale wako kwa biashara. Tuko na mambo kama ya kusupport finance, ukiwa umepewa tenda na hauna pesa, kuna LPO financing. Kuna mambo ya sunscreen lotion nimetaja. Kuna mambo mengi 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 ambayo na lile lililokuja juzi, the new child in the house, ni mambo yanayohusiana na wale ambao wako na ulemavu wa autism ama wale tunasema developmental disabilities. Wale serikali juzi tulianza program ambayo inawapatia essential medicines ambazo zinahitajika kwa wale ambao wako na epilepsy, wale ambao wako na autism, wale wanahitaji diapers ama zile tunaziita essential services, diapers na therapy. Mpango ule umekuja na mambo mengi ambayo tunafanya, lakini nikasema ndio, kwa kiwango fulani tumeweza kufaulu na hii ni mipango ambayo tunaweza kuangalia na tuweseme ya kwamba imefaulu. Lakini kwa njia nyingine, ndugu yangu, Treasury wanatupatia hususan kiasi cha shilingi milioni 250 ili tuweze kufanya mipango yetu ya assistive devices, ya mambo yale ya education na mambo yale. Na ukiangalia constituency ama eneo bunge moja inapata kiasi cha milioni mia moja na ishirini, 120.
Around 100 million. All right.
So ni kama tunapewa kiasi cha constituency mbili ambazo zinapewa, na sisi tunaambiwa ya kwamba program zetu ni za kushughulikia nchi yote, walemavu wote Kenya nzima, na ni wengi haswa. World ama shirika la afya ulimwenguni linasema kwamba WHO wanasema kiasi ya 10% of every population are people with living,
WHO. Living with disabilities, yeah.
Kenya tukiangalia tuko milioni 50 na kitu. 10% hiyo ni milioni 5. Milioni 5 ya watu ambao wako na ulemavu Kenya watafikiwaje na shilingi milioni mia moja na 150.
Na shilingi 120 million. 150 million.
250.
250 million, yeah.
Tutafikiaje?
Itakuwa ngumu.
Kwa hivyo kuna a big gap na pia tunaangalia kaunti zingine sasa tukija katika ugatuzi, kaunti zingine wako na mikakati ya kushughulikia walemavu, lakini kuna counties nyingi sana Kenya ambazo hawajaweka sheria, hawajaweka structures za kusaidia walemavu. Kwa hivyo wakipata budget allocation, pesa zao hazilengwi walemavu, zinaenda tu zikienda zikienda. Kwa hivyo tungesema ndio kwa kiwango fulani, lakini hapana kwa kiwango kingine.
Okay, bado haya hayajaweza kuangaziwa haya. Msikilizaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunazungumzia maswala ya ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, na ndani ya studio leo tuko naye Mr. Alex Munyere ambaye he's the Chief Disability Service Officer wa NCPWD. What are some of the challenges ambazo mnapitia, Mr. Alex?
Challenges ni nyingi, hususan za walemavu Kenya. Challenges ni nyingi. Kwanza kabisa, wale ambao ni waajiri wanakosa kutupatia nafasi sawa katika employment. Na tunajua kwa mfano watu ambao wako na albinism ni wachache sana utakuta wamepewa kuwa front office kwa hoteli, ati wao ndio wanafanya service. Kwa Kwa sababu wanaogopewa. Inasemekana wateja watatoroka mradi wakati utakapo employ huyu mtu ambaye ako na albinism. Na sio huyo ambaye ako na albinism peke yake. Wote walemavu, ukiajiri mlemavu na wewe uko na hoteli, utaona wateja wako watapotea. Kwa hivyo ili uweze kuvutia wateja, unalete wale wadogo wadogo, wasichana wadogo ambao watavaa vizuri, wakivaa nguo za kubana, Wakuvutia.
Wakuvutia.
Sasa walemavu wanakosa kuvutia. Na hiyo ni kweli. Jambo la pili ni kwamba dhuluma ya haki za walemavu kote, wakati tunapoachiwa urithi na wazazi wetu, walemavu wengi wananyang'anywa na ndugu zetu. Na sorry kwa kusema hivi, kwa sababu haki za walemavu hususan katika inheritance zinakuwa zikikiukwa sana. Watu wanakiuka sana haki za walemavu. Wengine wanasema hatuna akili vizuri, hatuwezi kujisimamia vizuri, kwa hivyo wanatuachia, tunaachwa kwa mikono ya wale wanaitwa trustees. Trustees wale wakiachiwa pesa na wazazi, wanazikula, wanazifanya zao. Na challenges ziko nyingi, hasa hata katika accessibility. Majumba mengi hayana accessible ramps. Wale walemavu wengi hata kwa banks wanaenda tu ati clerk anakimbia kule nje kwenda kumsaidia mlemavu aweze ku access bank. Na hii ndio haki yake inanyimwa kwa sababu unapotumiwa eti clerk aende akuserve kule chini, watu wote watajua ya kwamba una withdraw ama umedeposit pesa, kwa hivyo kesho utangojewa ama unasikia ukiwa you are not hauna usalama. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo
Yanatokea na hizo challenges.
Yanatokea na challenges.
So, Tuna address aje hizi challenges, Mr. Alex? How do we address them? Kwa sababu this is a conversation ambayo lazima we must have this conversation.
Yes. Kwa kusema ukweli, tunafaa kuangalia approach ambayo ni njia nyingi. Njia ya kwanza, tunafaa kutengeneza sheria, tuunde hizi sheria vizuri. Kwa mfano, kuna sheria inayosema katika Disability Act, inasema ya kwamba mwajiri yeyote anafaa kutenga nafasi asilimia 5, 5% ya nafasi za kazi ziwe nafasi za walemavu.
Ikuende kwa watu ambao wako na ulemavu.
Now, hii sheria ilisema kitu inaitwa progressive. Ya, ni kumaanisha ya kwamba hizi nafasi iendelee tu, mwajiri aendelee kuongeza, leo aongeze mmoja, kesho mwingine, kesho mpaka 5%.
Endelevu.
Lakini hiyo progressive kumbe ndio ikatunyang'anya haki. Manake ukienda kwa mwajiri kama kwa mfano hii Standard Media.
Standard Media.
Ukiwauliza nyinyi mmeajiri watu wangapi, wanakuambia ndio tuko na mmoja, lakini progressive, maana sheria imetuambia progressive. Kwa hivyo tunaendelea.
So ni mmoja tuongeze wa pili, wa tatu, pole pole tu.
So So sheria Of course.
Na si Standard peke yake.
Oh, pia sisi hata, lakini sisi tunajivunia sisi kama baraza la kitaifa tunajivunia kwamba sisi asilimia tuko sio 5. Tumeenda tuko saa hizi karibu 50. Yaani nusu ya wale watu wanaofanya kazi katika baraza la kitaifa ni watu wenye ulemavu, na hata tumepita nusu. Kwa hivyo tuko mbele sisi. Sisi ndio tunaongoza Kenya kama waajiri.
That's nice.
Na pia kuna mashirika mengine kama Safaricom na yale mengine yanaendelea, na tungetaka hata Standard Media tusikie mko na wangapi. Tungetaka hata nyinyi mkue mbele. Mimi nina kipawa cha kuwa mtangazaji. Nije hapa nivurumishe mambo ya utangazaji.
Ufanye Umesema unataka kufanya sports na Steven Mkangai, eh?
Na mimi ni mmoja wa walemavu. Mkangai,
Na Mkangai, eh? Mtangaze mpira. Umesikia Mama Ann Njogu?
Mr. Alex, Mama Njogu ndo boss wetu by the way, eh? So wacha Mama Njogu atashughulikia hiyo.
Ndaleta CV.
Utaleta CV. Na amesema anataka kutangaza mpira na Steven Mukangai.
Kabisa.
Kwani iko nini? Inaenda. Hebu jaribu kidogo.
Ah, basi watangazaji, mtazamaji ni mtazamaji ama ni msikilizaji?
Ni msikilizaji. Ni msikilizaji.
Haya basi, mpira leo ni baina ya timu ya National Council na timu ya Standard Media. Ameshika mpira pale mbele pale, namuona refa anajiandaa kupiga kipenga chake.
Ah, uko vizuri. Uko vizuri, Mr. Alex.
Hey.
So kulikuwa na malalamishi haswa kuhusiana na baraza la mawaziri la Rais Dr. William Ruto. Na watu ambao wanaishi na ulemavu walikuwa wanasema kwamba we feel we've been left out in this cabinet. Mr. Alex.
Yes. Ni kweli, na sio Ruto peke yake. Wacha tuseme mgala muue Na haki yake mpe.
Haki mpatie.
Wakati wa Kibaki yeye mwenyewe aliweka sahihi ile sheria ya walemavu akiwa kwenye wheelchair. Lakini alipotoka kwenye wheelchair hakuweza kufanya appointments zinazofaa kuappoint walemavu. Akaja Uhuru, wimbo ukawa ni ile chorus tu. Hata Uhuru alijaribu angalau, tulipata PS moja alikuwa anaitwa Josepta Mukobe, ambaye alikuwa na short stature na pia alikuwa na physical disability.
Yeah, namkumbuka PS.
Akaja hivyo, tukaenda hivyo. Kwa hivyo hata huyu mwenzetu ndugu Daktari Ruto angalau tumeona amejaribu tu. Juzi tuliona government spokesman ambaye ni yetu Honorable Isaac Mwaura.
Isaac Mwaura.
Ni mwenzetu na kwa hivyo
Mbona ni kama Mr. Alex, unajua naangalia your reaction, ni mwenzetu lakini
Ndio, ni mwenzetu. Ah, yuko sawa, Lakini sasa tungetaka tuone waziri.
Yuko sawa.
Waziri angekuwa ni waziri manake, okay, Mwaura ni government spokesman, yeye mwenyewe ana uwezo, ana tajriba ya kuwa msemaji. Kidogo ni kama hata nilisema, lakini kwa sababu tunashangaa tu kidogo, juzi alipopata hicho kiti, ule uzungumzaji, ile vibrancy ya huyu jamaa ni kama imezimwa. Sasa hazungumzi sana bana. Na akizungumza anazungumza yuajificha, yuaogopa. Sasa tungetaka tuone waziri ama hata huyo government spokesman akizungumza anazungumza na ule moyo na ule, sijui kwa Kiswahili tutatumia neno gani, akuwe yeye, lakini asiwe ameingizwa kwa cocoon ya mtu mwingine. Sasa anakaa ni kama hana uhakika kile mnasema na mambo kama yale. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tungetarajia kwa hii serikali, hata ingawa mimi niko ndani ya hiyo serikali, hatutaipiga sana, lakini there is room for improvement.
Uko ndani ya hiyo serikali?
Niko ndani kwa sababu anayenipatia chakula
Ni serikali.
Ni serikali hiyo. Kwa hivyo hatuwezi ipiga sana. Ni kama wewe ukiwa mtoto na unapiga baba yako.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeye ndo anakulisha, yeye ndo anakupatia chakula.
Kwa hivyo unasema, "Ndio baba, nashukuru kwa sababu umeninunulia hiki."
Very true. Very true.
Lakini bado kuna ungefanya hivi na hivi. Kwa hivyo tunafanya hivyo.
Yeah, Mr. Alex, tuangalie kwa upande wa society. Kumekuwa na stigmatization kiasi cha kwamba I know wakati ambapo, and I had this conversation na rafiki yangu Esther Ingolo kutoka Mombasa, na Esther alikuwa ananiambia walikuwa wanafanya census ya people living with disability, na one of the things ambao wali notice ni kwamba wazazi kwanza, wakati ambapo umepata mtoto ambaye ako na ulemavu, Anamficha.
anamficha.
The society itself, kuna stigmatization.
Iko kweli kweli kweli.
Na wazazi mbona wafiche watoto ambao wako na ulemavu, Mr. Alex?
Mwanzo ni kwa sababu Unajua kila mtu you want to belong. Mimi by the way, mimi ni mwana sosiolojia na nimekuwa nikizungumza mambo ya kijamii kabisa. Kwanza kabisa kila binadamu yuwapenda kukubalika katika mazingira yale ambayo anaishi. You want to feel belonging. Unasikia ya kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao unaishi nao.
Very true.
Kama kuna lolote katikati yako ambalo litakufanya usikie wewe hauko mmoja wa wale, basi inakuwa sasa hiyo ndio chanzo cha stigma. Kama kwa mfano kila binadamu angekuwa ana mkono mmoja, sisi sote mkono ni, tunazaliwa tukiwa na mkono mmoja. Hakuna ulemavu wale watu ambao wako na mkono mmoja wangesikia, manake kila mtu yuko na Lakini hapa wewe uko na mkono mmoja, lakini hao wengine wako na mikono miwili.
mkono mmoja. Very true.
Wakati wanatembea na unafanya kazi, wewe unashindwa. Basi ile chuki ya huo mkono uliokosa inakufanya ya kwamba hutasikia ya kwamba ukitokea mbele ya wengine utakuwa sawa. Hivyo hivyo wale wazazi wanapata watoto walemavu, wanasikia ya kwamba huyu mtoto atanifanya nisisikie ya kwamba niko pale katika mazingira yale ya wale watu wanaoishi. Anakejeliwa, anaangaliwa vibaya, anatukanwa, anafanya vile. Kwa hivyo the knee jerk reaction, yani jambo lile la kawaida kufanya ni kumficha huyu mtoto, ndio huyu mzazi angalau aendelee kuonekana katika ile jamii
Ni kwamba bado ni mmoja wenu tu.
kwamba bado Ni mmoja wao. Kwa hivyo hawafichi kwa kupenda, ni kule ni ile situation tu wamejikuta wanawaficha.
So Basically the society bado haijakubali haya mambo.
Hatujakubalika, walemavu hawajakubalika kabisa.
It's a very sad situation.
Mpaka wakati mlemavu anapochumbia msichana kumpeleka kwake kwao nyumbani. Tumesikia visa vingi, wasichana wazazi wa wasichana hususan wanasema mimi mtoto wangu hataolewa na fulani, manake ni kiziwi, fulani haoni, fulani hana miguu, na kunakuwa ni ile sasa wale wanao
Speaking about that, by the way, Mr. Alex, ulipata mtu lakini?
Mimi nilipata, ilikuwa ngumu bana wewe.
Ilikuwa ngumu.
Wacha nikwambie story.
Eh, tupatie story.
Nilikuwa mwalimu, nilikuwa mwalimu na tukaanza tukiwa vijana, tukaanza kutembea vile vijana wanatembea kuona wasichana. Nikamshika huyu dada, nikawa na urafiki naye. Yule yule mwalimu mwenzangu, rafiki yangu, akamshika yule msichana akamwambia, wewe njoo kwangu mimi nikuoe, nitakufanya vizuri. Huyu jamaa hajui chochote, hana lolote, hajui.
Ah, no.
Lakini bahati nzuri huyu msichana sijui alikuwa amependezwa na nini kwangu, alikuwa ananipenda kabisa.
Ah, nice.
Na kwa hivyo akaweka pamba kwenye masikio, hakusikia.
Ah, kwenye masikio.
Na bahati mbaya, baada ya sisi kuoana, miaka 2 haikupita, yule jamaa akaenda. Sasa ndio alikuwa ananiambia kama ningekukataa sasa ningekuwa mke Wa widow.
widow.
Kwa hivyo Saa hizi niko na watoto watatu na wajukuu.
Watoto wangapi saizi, Mr. Alex? Ah, no, mpaka wajukuu.
Wajukuu wanne.
That's nice.
And counting.
That's nice. And counting, eh?
Eh.
That's nice. Naona zimesalia kama dakika 4 tu hivi kabla ya kuweza kugonga mwendo wa saa 3. Mr. Alex, kuna Wakenya zaidi ya milioni 1 ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo.
Shukran.
Advise the community, advise huyu Mkenya ambaye anasikiza asubuhi ya leo kuhusiana na people living with disability.
Ah, kwanza kabisa wacha niseme ya kwamba angalia beyond disability. Angalia unapokutana na mtu ambaye ako na ni mlemavu, either wewe umempata yule mtoto, ni wewe ni mzazi wake, ama mnafanya kazi na yeye, ama kuna opportunities ambazo umepata na ungetaka kupatia Wakenya. Always look beyond disability. Angalia mbele, pale mbele. Kwa sababu gani?
Huo mfano wangu, kama mke wangu angeniangalia mimi, hangekubali kuolewa na mtu ambaye ako na albinism. Lakini alipoangalia mbele, akaona maisha mazuri, na Mungu akamsaidia akaona maisha mazuri. Yule baba ambaye anazaa mtoto ambaye ako na ulemavu na anamtupa na anakataa, hata wanatalikiana na mke wake, baadaye anasikia mtoto wake alienda akawa government spokesman. Anarudi akisema, "Hey, I wish kama singemchukia, kama singemkataa." Na ninasema hivyo manake ndugu yetu Mwaura alizaliwa na baba yake akatoroka. Kwa hivyo ni wengi ambao tunazaliwa na wazazi wanaachana. Kwa hivyo angalia beyond disability wherever you are. Hata wewe ni mwalimu, uko na mtoto mlemavu ambayo yuko darasa lako, angalia, usimwangalie yule mtoto, angalia beyond disability, Capability ya huyu mtoto, ana uwezo gani na mambo kama hayo.
The disability. Na Mr. Alex, unajua kwamba kwa upande wa the political seats mko na representation, by the way, katika the National Assembly, right?
Tuko na representation. Ndugu yetu Honorable Dr. Bishop Emeritus Koskei anawakilisha sisi kule, na wale wengine kama akina Senator Mbugua wako kule Senate, na wengine wengi. Tuko na representation, lakini sadly, ama kwa jambo la kushangaza ni kwamba county governments, sijui kama ilikuwa makosa ya IEBC ama ilikuwa makosa ya vyama vya kisiasa, county governments kuna zingine ambazo zimeteua watu wawakilishe walemavu na sio walemavu wenyewe.
Oh.
E, ziko na kesi zilikuwa kotini na mambo kama yale, na hatutaki kuingia pale hiyo direction, lakini ukweli ni kwamba Kenya nzima kuna watu wengi wanao, hata kwa mfano bodi, mimi ni memba wa bodi ya shule, Oloolaiser High School, na kuna wengine wakiunda zile bodi, wanaunda mtu mmoja awakilishe walemavu na yeye si mlemavu. Nilikuta wakati mtu anachaguliwa eti kwa sababu ni father ama ni padri na anafanya program ya walemavu, anaingia kwenye bodi ya shule kwa mfano Awakilishe walemavu eti kwa sababu ako na mradi wa watu walemavu.
It's very sad. Na yeye si mlemavu.
Yale zile ndio dhulma ambazo zinaendelea, na kidogo tu ni kama muda haungeturuhusu, manake kuna mambo mengi yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Wakati sheria inasema ya kwamba AGPO procurement opportunities zitengewe walemavu, unakuta mabwenyenye wengine wameanza kampuni zao na wameanza
Uko anaingia kama
ku access hizo opportunities kwa sababu alichukua company akaweka mlemavu kama director, maana sheria inasema hivyo, alafu mapato ama produce ya ile company, mlemavu anapata 10%, yeye anachukua 90%.
Very sad.
Sasa hiyo ni dhulma ambazo ziko na zinaendelea katika jamii na tunafaa kuziangalia sana.
Tuangalie na tuangazie. Esther, nafikiri umesikia pia ya kwamba jamani, lazima tuangazie haki, kile ambacho wanataka za walemavu wa Esther.
Kweli. Ni kweli.
Kabisa. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Mr. Alex Munyere, Chief Disability Service Officer wa NCPWD. Thank you so much, Mr. Alex, kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Thank
Tumpatie nafasi Esther Kirong dadangu aweze kutuletea habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.
Taarifa za habari Esther Kirong.